Ni simanzi na majonzi kufuatia kijana mmoja alifahamika kwa jina la Abdul Malik Mnyau ambao husifika kwa kuendesha pikipiki kwa kasi sana, akiwa amelaza kifua kwenye tanki la mafuta, miguu ikiwa juu ya kiti, huku akibadilisha gia kwa mikono. Taarifa zinaeleza kwamba amefariki dunia kwa kugongwa na lori wakati akiwa kwenye mazoezi ya kuelekea kwenye mashindano hayo.
Wamefungana.
Tukio hilo limetokea wakati akiendesha chombo hicho kwenye mashindano ya kimazoezi yanayodaiwa kufanyika katika barabara ya East Africa mkoani Arusha. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wakizungumza katika mazishi ya marehemu Mnyau ambayo yamefanyika katika kata ya Sombetini jijini Arusha, wanasema siku ya tukio kijana huyo aligongwa na lori ghafla kwa ubavu kabla ya kwenda kuparamia gari aina Land Rover iliyokuwa barabarani hapo, jambo ambalo lilimfanya pasuke kichwa na kupoteza maisha. Inadaiwa kuwa kijana huyo alikuwa akishiriki pamoja na wenzake 15. Naelezwa maandalizi hayo yalikuwa ni kushiriki mchezo ujao, ambapo kwenye mashindano hayo mshindi angejinyakulia kitita cha shilingi 300,000.
Sababu kubwa ya Mnyau kupata ajali, kwanza alikuwa akitokea barabara ya East Africa kuelekea Kisongo katika roundabout ya kuelekea uwanja wa ndege. Sasa alikuwa amekaa juu ya pikipiki mithili ya samaki, yani miguu ikiwa imenyooka nyuma na mikono ikiwa mbele ya steering, akiwa ameshikilia steering na kichwa kikiwa kimelala katika steering. Sasa alipokutana na roli akashindwa kulikwepa kwa sababu ya staili aliyokuwa amekaa kwenye pikipiki. Kwa hiyo roli lilimpiga ubavuni, akaelekea kwenye Land Rover ambayo ilikuwa imebeba mbegu za mahindi, na Land Rover hile ndo aliingia katikati na ikawa imemburuza na yenyewe ikapata accident, ilipinduka na iliroll kama mara tatu. Marehemu Mnyau ameumia sana kwa sababu alipasuka kichwa, sehemu ya ubongo, na pia amekatika mkono, lakini haukutoka, ila bega lilihama. Lakini mguu mmoja ambao ni mguu wa kulia ndio umekatika kabisa. Mchezo kama huu kwa kweli wamekuwa wakifanya na wakijishindia kiasi hicho, na wakati mwingine akifanya malengo yake, lakini kwa wakati huu kwake ikawa bahati mbaya, na tunasema ndivyo ilivyokuwa imekadiriwa. Lakini mara nyingi pia huenda sehemu hiyo na kufanya mazoezi yake na bila kutokea tatizo lolote, lakini kwa kuwa ilishapangwa na Mwenyezi Mungu, basi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mashindano yaliyopita ndio alikuwa mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili pia alikuwa kijana mwingine, lakini na hapo pia ndio alijizolea umaarufu zaidi.
Taarifa nilizozipata ziliniumiza, ila kwa taarifa nilizozipata ni kwamba walikuwa katika hii michezo yao ya kushindana huko East Africa. Kwa hiyo ndio huko walipopatia hiyo ajali.
Baba mzazi wa marehemu Mnyau anayefahamika kwa jina la Idi Mandazi anasema alishawahi kumwonya mwanaye huyo kutokufanya michezo hiyo.
Bwana, mimi huwa nafanya safari, naendesha mabasi ya mkoani Tabora tu Moshi. Juzi usiku nilivyokuja nilimkuta kona kijiweni kwao pale. Kaniambia, "Faza vipi? Nikushushe nyumbani?" Nikamwambia twende basi. Kashuka paka home. Akawa anarudi, nikamwambia hebu shika 10,000 kwanza. Utajicheki cheki huko. Nikamwambia basi Faza, asante kwa hii. Kwa heri, yani ndo maneno ya mwisho mimi kama vile nilikuwa naagana naye. Na kwa kweli hiyo sijawahi kusikiaga, nimesikia leo. Ila kukimbiza pikipiki nini nishamuonya sana. Na kazi hata ya pikipiki nilishamkataza. Ndio.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Zebedayo Lema anasema hana hakika kama mashindano hayo huwa yana kibali, lakini amewataka vijana kuchukua tahadhari.
Kwa majina naitwa Argenis Zebedayo Lema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Lolovono, kata ya Sokoni 1. Sina hakika kama mashindano hayo yalikuwa na kibali, lakini michezo ni mizuri, isipokuwa wawe na tahadhari vijana, sababu mashindano kama hayo yanafanyika maeneo tofauti tofauti, lakini tahadhari na vijana sasa wajue kabisa mashindano wanafanya wakati gani na eneo gani ambalo kuna nafasi hawatakutana na ajamu kama hizo ambazo zinaweza zikasababisha ajali na kuwapelekea umauti.
Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News.